Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini leo bwana, nataka nikupe uchambuzi kwamba Simba mara baada ya kufuzu kwenye hatua ya robo fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika anaweza akakutana na nani? Kwa sababu hili ni jambo la msingi sana ambalo inafaa uweze kulifahamu vyema kabisa. Sasa kabla hata sijakujuza Simba atakutana na nani kwenye klabu bingwa barani Afrika, nikwambie kwamba msimu wa mwaka 2022 2023 vilabu 8 ambavyo vimefanikiwa kuingia kwenye hatua ya robo fainali. Ya kwanza ni Wydad Casablanca, au ngoja nianzie na nyumbani kwanza. Ya kwanza ni Simba Sports Club, nyumbani lazima kutunzwe. Ya pili ni Wydad Casablanca, ya tatu ni JS Kabylie, lakini ya nyingine ni Mamelodi Sundowns, nyingine ni Al Ahly, nyingine ni Raja Casablanca, nyingine ni Esperance, nyingine ni CR Belouizdad. Jina kweli kweli hili. Sasa hizo ndo klabu 8 ambazo zimefanikiwa kutinga hatua ya robo finali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake Simba anaweza akakutana na washindi wa pili kutoka anaweza akakutana na washindi wa pili kutoka kwenye makundi mengine. Unaona atakutana na washindi wa pili kwenye Simba, maanake Simba kwenye kundi lake amekamata amekamata nafasi ya pili, sio kwenye kundi lake. Maanake anaweza akakutana na mshindi wa kwanza kwenye makundi mengine. Hapa tuelewane vizuri. Simba kwenye kundi lake atakutana na mshindi wa kwanza kutoka kwenye makundi mengine, ila angeshika nafasi ya kwanza angekutana na washindi wa pili kutoka kwenye makundi mengine. Hebu kwanza tuone misimamo ya makundi ipoje. Kwenye group A yupo Wydad Casablanca na pointi 13, yupo JS Kabylie mwenye pointi 10, yupo Petro Atletico mwenye pointi 7 pamoja na AS Vita mwenye pointi 4. Kwa Simba anaweza akakutana hapa kwenye kundi A, anaweza akakutana na JS Kabylie. Unaona? Kundi B yupo Mamelodi mwenye pointi 14, yupo Al Ahly pointi 10, yupo Al Hilal Omdurman pamoja na Coton Sports. Hili kundi limeongozwa na Mamelodi mwenye pointi 14 akifuatiwa na Al Ahly mwenye pointi 10. Kwa hiyo Simba kwenye hili kundi anaweza kukutana na Mamelodi Sundowns. Unaona? Aha. Sasa kundi lingine ni kwamba kundi C ambalo ndio ile ipo Simba yupo Casablanca pointi 16, Simba pointi 9, Horoya pointi 7 pamoja na Vipers pointi 2. Kwa hiyo hapa Simba ndiye ameshika namba 2. Hawezi kukutana na Raja Casablanca kwa sababu alikuwa naye kwenye kundi moja. Ni ngumu sana hawa wawili kuja kukutana tena kwenye hatua ya robo finali. Lakini pia kundi D yupo Esperance mwenye pointi 11, yupo CR Belouizdad mwenye pointi 10, yupo Zamalek na yupo Al Merrikh. Zamalek ana pointi 7, Al Merrikh ana pointi 5. Kwa hiyo Simba hapa anaweza kukutana na Esperance. Ajipange vizuri sana kukutana na Esperance de Tunis. Kiufupi ni kwamba washindi wa pili watakutana na wale viongozi wa makundi, na wale washindi na wale mshindi wa kwanza atakutana na washindi wa pili kwenye hivyo hivyo atakutana na aliongoza kundi atakutana na mshindi wa pili kwenye makundi mengine. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Simba anaweza kukutana na moja kati ya hizi timu, either Wydad Casablanca ama Mamelodi Sundowns pamoja na Esperance de Tunis. Yani kuna hatari kukutana na hawa watu wawili. Na nikukumbushe tu kwamba draw ya makundi itafanyika Cairo pale Misri Aprili 5, 2023 mwaka huu ndio Simba wataweza kumfahamu mpinzani wao kamili kamili. Na hapa hapa kupitia Umela Media nitakujuza kila kitu. Hebu wewe mtazamaji wa Umela Media, Simba ungependa kutana na timu gani kati ya hizo tatu ambazo nimekutajia, ambazo unaona kwamba Simba hapa anaweza akafuzu kuingia hatua ya nusu fainali na kuandika rekodi mpya kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Kwa sababu mara nyingi Simba amekuwa akiishia hatua ya robo fainali. Maoni yako yatakuwa ni ya msingi sana, na wengine pia wataweza kujifunza jambo kutoka kwako na wanaweza wakakujibu vile vile kupitia hapo hapo eneo la kutolea maoni. Lakini pia usiache kubonyeza neno subscribe pamoja na alama ya kengele. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Asante sana.